Yes, mtazamaji wa Bongo5, kama unavyoona hapo, hilo ni gari ambayo tayari imeshapakiwa kwa ajili ya kubeba mwili kutoka kanisani na kuweza kupeleka eneo ambalo atalazwa ndugu yetu mpendwa wetu ndugu Ombeni Phiri. Kama unavyoona hapo, ibada tayari imeshaisha na wasifu wake umeshatajwa. Sasa hivi ni kuelekea makaburini ambapo kwa mujibu wa ratiba nasemekana kwamba atazikwa katika makaburi ya Kinondoni. Kwa hivyo usikae mbali na Bongo5 TV kuweza kukuletea yale yote ambayo atakayojiri kuanzia sasa mpaka pale ndugu Ombeni atakapoingizwa katika nyumba yake ya milele.
Ndio. Tunarudi nyuma basi wote kama kundi. Turudi nyuma wote kama kundi. Nyuma hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Rudi nyuma. Rudi nyuma hivyo. Sasa kurekodi. Rudi nyuma hivyo hivyo. Rudi nyuma hivyo hivyo. Ah, sasa hapa turudini sana, kuna ngazi chini. Wazee wangu, kuna ngazi chini hapa pa. Alafu tujigawe. Wengine wakakwenda kule, wengine wakakwenda huko.
Kuelekea makaburini. Ni huzuni ambao umetawala, huzuni ambao umetanda hapa kanisani.
Ashika chini Junior.
Huzuni imetawala, huzuni imetanda hapa kanisani. Hilo ndio jeneza ambalo limebeba mwili wa
Hiyo inaingia humo ndani.
Anamlilia Ombeni. Tasnia yote ya habari iko hapa kwa ajili ya kuweza kufariji familia, kufariji watu wa karibu wa Ombeni Phiri, kufariji watoto wa Ombeni Phiri. Lakini pia tuna siku ya pili kama hii ambayo imemkuta mwenzetu Ombeni kuondoka kwenye maisha ya ulimwengu wa kawaida na kwenda kuishi maisha ya ulimwengu wa kiroho.
Nimekubana tu kidogo.
Leo imekuwa ni siku muhimu ya kukumbushwa kama kuna namna ambavyo tunaweza tukachanga karata zetu kwa kujifunza kwenye maisha ya Ombeni. Safari
Iliyobeba mwili wa marehemu ndio inatoka kwa KKKT
inaanza sasa kuelekea makaburi ya Kinondoni kutokea katika kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, kanisa ambalo limeweza kumlea.
Wamejitokeza kwa wingi.
Kanisa ambalo limeweza kumlea Ombeni,
Msindikiza
iliweza kumtakasa na kuweza kumjenga kiroho, kumjenga kimahusiano na Mungu, kumjenga kimahusiano na Yesu Kristo, kumpa elimu kubwa.
Ni nzuri KKKT Dayosisi ya Mashariki na
Na hii inakuwa ni mara yake ya mwisho kufika katika kanisa hili, tukiwa tunaelekea katika nyumba yake ya milele. Heshima kubwa ya watu ambayo imeweza kutolewa ni heshima ambayo imeweza kututafsiria maisha mengine ya Ombeni nje ya kazi, nje ya nyumbani, nje ya kanisa, nje ya tasnia ya habari, kutokana na watu ambao wamekuja kuhudhuria ni wengi, watu tofauti wote wamekuja, na wote walikuwa ni watu wa karibu wa Ombeni. Hii inatufundisha namna gani ya kuweza kuishi na binadamu wenzetu hapa duniani. Alama kubwa ambayo unaweza kuiacha ni matendo bora kwa watu, msaada pia kwa watu, kuwafungulia milango watu
Nini?
kwenye njia za kimaisha, lakini pia kutoa ushauri ambao unaweza ukarudisha mtu kwenye imani ya Mungu
Kwani ilikuwa Ilikuwa kwenye chaji. Ilikuwa kwenye chaji.
au kuendelea kumjenga
Kweli.
kwenye imani ya Mungu.
Niangalia, mimi mwenyewe nimeshangaa, nimewasha data yangu. Nikiweka.
Taratibu tukiingia kwenye barabara
Kinondoni kupumzisha mpendwa wetu Ombeni Phiri.
kuelekea katika makaburi ya Kinondoni ambayo yatakuwa ndo maisha yake
Usafiri
mapya, tukiwa tunamkumbuka, kumsalimu, tutakwenda katika makaburi ya Kinondoni kwa sababu ndo mwili wake utakuwa umepumzishwa hapo, na siku ya ufufukaji atatokea hapo katika imani za kidini zikizungumza hivyo.
lakini sana
Msafara ni mkubwa. Yote ambayo yanahitajika kusema kwa Watanzania. Mtazamaji wa ST Bongo na TV3 kupitia YouTube, mwili wetu
Waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, mwili wa marehemu unawasili eneo hili, na kwa tafsiri hiyo basi, kwa muda wote, wakati wote, tunaweza tukaanza rasmi ibada maalum mara mchungaji atakapofika kwa ajili ya kuweza kuihafla rasmi mwili wa mpendwa wetu Ombeni Phiri.
kuwasili katika nyumba ya milele, katika nyumba ya mapumziko, katika nyumba
Kwa hivi ni heshima yangu, ninaomba eneo maalum ili hiyo barabara iwekwe, kusiwe na population ya watu hapa kwa ajili ya mwili kupita tafadhali, kusiwe.
mpya ya Ombeni Phiri. Hapa ndipo sehemu.